Wa TBC.
Kutoka Nzega, Tabora, tuelekee tena kanda ya Ziwa mkoani Geita ambapo naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jaffo amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Geita Celestine Gesimba kuunda tume ambayo itachunguza mradi wa maji wa kijiji cha Chamkorongo ambao ulianza tangia mwaka 1976 hadi leo haujakamilika. Naibu waziri Jaffo ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea mradi huo wa maji katika ziara yake katika jimbo la Busanda katika wilaya ya Geita, ambapo ameipa tume hiyo mwezi mmoja tu kuanzia leo taarifa kuhusiana na uchunguzi uwe umekamilika. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anaripoti zaidi kutoka Geita.
Naibu waziri wa ofisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jaffo yupo mkoani Geita ziara ya kuangalia na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani humo. Mmoja ya miradi ya maendeleo ya maji aliyotembelea naibu waziri huyo ambao unasuasua ni mradi wa maji wa Chamkorongo, na ndipo mhandisi wa maji wa wilaya ya Geita Rahel Anton akatolea ufafanuzi.
Plasco wanasema after 7 days wataleta segment ya kwanza ya mabomba, afu wataendelea na production nyingine. Kwa huu mradi kuna hiyo changamoto mojawapo.
Kwa changamoto kubwa.
Ni kubwa mno, Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini changamoto ya pili kwa upande wa construction, huu upande wa Chikobe, Chigunga, hao wanaojenga hizi DP na nini. Sasa hivi tumepita hapa tunaona watu wanalaza mabomba. Kwa mfano huyo wa Chikobe na Chigunga amebakiza kilomita 3 amalize. Chanzo bado hakijakamilika. Kwa sababu tunamtegemea yeye atuletee maji kutoka ziwani, atuingizie kwenye haya matenki ili tuweze kutesti mitandao yetu ya maji.
Kubwa ni huyo mkandarasi ambaye inabidi atoe katika chanzo.
Ya atoe kule kwenye chanzo.
Mbunge wa jimbo la Busanda Laurensia Bukwimba anaelezea hali halisi ya mradi huo uliopo jimboni kwake unavyosuasua.
Ni miaka na miaka, inasemekana ni tangu mwaka 76 lakini haukamiliki.
Akatoa maagizo.
Mradi ule wa maji wa Chamkorongo sikujiridhika nao rasmi, na nimepata mashaka makubwa katika mradi huu. Mkuu Lasweti, unda timu maalum ya uchunguzi katika mradi huu. Angalia mchakato wote mzima wa manunuzi. Inawezekana mtu amepewa kazi kimjomba na ushangazi. Rasmi, matarajio yangu kwa sababu hapa huko mkoani ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, imani yangu kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI tutapata mrejesho wa tume hiyo ya uchunguzi na hatua mbalimbali zilizochukuliwa.
Na hapa naibu waziri Jaffo amewataka watumishi wa serikali kuwa waadilifu.
Tuna sementi swala zima la nidhamu katika utendaji wa kazi. Watu wengine wakatumishi wadogo wanateseka kwa ajili ya watu wengine wakubwa tu wako juu. Wachache wananufaika, wengi wanateseka, haiwezekani.
Mradi huo ulianza tangia mwaka 1976 ambapo gharama zake mpaka kukamilika ni zaidi ya shilingi bilioni 4. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Na kutoka Geita.